Wahenga husema kabla hujafa hujaumbika, na kuongeza pia, Mungu akikupa kilema basi anakupa na mwendo. Hivyo ndivyo tunaweza kusema juu ya maisha ya mzee Abdul Hassan Ali Mdonde, mkazi wa kitongoji cha Mtumbikile, kata ya Ndumbwe, halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Mzee ambaye ni mlemavu wa macho, yaani haoni kabisa, lakini mbali na tatizo hilo amekuwa akifanya biashara ya uuzaji mkaa na akisafiri umbali wa takriban kilomita 9 kwenda na kurudi katani Ndumbwe kwa miguu, huku akibeba mkaa kichwani kwenda kuuza ili kuimulikia taa ya matumaini familia yake ya watoto wawili wa kiume ambao wote pia ni walemavu. Faida Online TV tumefika nyumbani kwa mzee huyo na hatukufanikiwa kumkuta. Majirani wakitueleza amekwenda porini kukata mimea inayofahamika kama ndulu ili kutengeneza mkeka wa asili ambao kwa kanda ya kusini unafahamika kama tefu ili auze na kupata pesa ya chakula. Faida Online TV hatukuishia hapo, tumefunga safari hadi porini aliko mzee huyo. Na hii ndio njia anayotumia mzee Mdonde kwenda porini kukata ndulu na hata kwenda kisimani kuchota maji. Na hapa tumekutana na mzee Mdonde, naye anatueleza chanzo cha tatizo lake na maisha yake kwa ujumla. Naitwa Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu ili kupata matukio mbalimbali kutokea kusini mwa Tanzania.
Mimi jina langu Abdul Hassan Ali Mdonde, mzaliwa wa kata Mchiniko, tarafa Nanyamba. Keni huku nimetoka mwaka 91. Kwa maana mimi Ntumbikile hapa na miaka kama 16 hivi tangu nimefika kwa Ntumbikile hapa. 96, 7 na 8 nilipokutoa habari za macho 98. Yameanza kutiliwa jimamana ndio yakaanza kuuma.
Unawezaje kufanya shughuli zako na hali hiyo ulionayo?
Nimejizoesha. Sikutaka nikaribie kwa sababu baba sina, mama sina. Wala sio kusema ninakuona hapa, ninakusikia sauti.
Vijana wako ni wangapi?
Wawili tu.
Na wana umri gani?
Mmoja huyu 95, mmoja huyu 96.
Na wamekuwa na msaada kiasi gani kwako?
Ninashukuru kwa mtaji ule umleka uona siku lile. Nenda na Ndumbwe. Njo Wa mkaa.
Mtaji upi?
Wa mkaa. Ndio mtaji walioamini kabisa, na mmoja huyu analima, huyu bubu huyu. Maana kuna bubu asosema, akili zote zipo. Yeye amekosekana kusema. Kuna huyu Shazili Abdu huyu azichelewe kugaili. Kile mfanyaji kazi nzuri. Kama mmekuja kutoka kule nikafika makaburini pa hakuna tanuli mweleleona.
Tumeliona.
Basi ndio huyo mkubwa Shazili.
Kwa hiyo watoto wako wote wapo lakini wana shida kidogo.
Wote wana shida. Kabisa.
Hali hiyo kwao imeanza tangu wakiwa wadogo au imeanza utu uzima?
Kwa wadogo, kwa watoto hao. Kwa watoto mmoja amezaliwa nayo na mmoja huyu amezaliwa vizuri. Kabla bado hajanyolewa ngoja na ndenga kumpepelula. Alifanya kama saa mawili bado hatukutegemea kwa tutampata. Mpaka alipojizika mwenyewe na ndenga kutoka liko kaenda kumanja kawaida yake. Kupeta na mpafani kidogo ndio ile pale. Alikuwa hatembei, amefanya miaka 3 hajatembea. Tukaenda bala huko kwa fundi wa kienyeji.
Ndio yupi sasa huyu ambaye?
Mkubwa huyu Shazili. Shazili. Huyo ndogo huyo tangu amezaliwa kilema chake ndio hicho hicho cha kuto kusema. Kini vyake anavifanya tena ndio anayeaminika kabisa paka kwa wabaki na wengineo.
Ila huyo mwingine ndio shida ile.
Anafanya kazi kini paka ndiye kumpangia.
Maisha yenu kwa ujumla nyumbani yanaendaje wewe na watoto wako?
Hakuna maisha mazuri bwana. Yako watu tunapata kwa uwezo wa Allah kutujalia kuamka salama na kutembea hivyo, tunakutana jioni tunapata salama kwa Allah ya Mungu, lakini maisha yetu bado mabaya tu.
Umezungumza biashara ya mkaa. Mkaa huo unauandaa wewe mwenyewe au nani anakusaidia?
Wanaandaa wao.
Watoto.
Hawa watoto.
Na umesema kwamba unafanya biashara ya mkaa. Unawezaje kufanya hizo shughuli za mkaa kwa hali ulionayo?
Kunapatikana wafadhili. Wakaja kununua pale pale jikoni pale.
Tuliwahi kukushuhudia ukiwa unaelekea Ndumbwe na kiroba cha mkaa. Unawezaje kufanya hizo shughuli?
Kile kiroba nilitumwa na mama fulani, ndio mimi kunchukulia, kuntulia pale, basi na wenzangu wale ukaenda kuuza barabarani huko.
Na watoto wako wanawezaje kuwasiliana na wateja ikiwa hawawezi kuzungumza?
Mama wazoea. Mkubwa yule.
Akisema 5,000 apunguze. Mdogo huyu anaandika chini mpaka milioni 3 anaweza kukuandikia na kutoa na kugawanya.
Tumekukuta hapa, unafanya shughuli gani kwa saizi?
Kwa sasa hivi
hapa tulipokukuta.
Hapa mliponikuta nakata ndulu za kutengeneza matefu mimi mwenyewe, sio kibarua. Nikate, nizianike, zikikauka njo nazisuka zile, njo ninawapata wateja. Na bei zake mbili. 10,000, 8,000, ya saizi kama hii ya kufikia hapa. Njo inaanzia kwenye 7 ama 6 kwenda chini. Bei tatu tu.
Mazingira ya poli, mazingira yalipo huku kuko pembezoni kabisa mwa watu walipo. Huhofii chochote? Labda wadudu, nyoka na hali yako?
Nyoka wapa mumu mtu.
Kwa sasa hivi, yani wewe nini unahitaji?
Kwa sasa hivi kwa mkwamo niliyekuwa nao, cha kwanza nyumba yangu bado haijaisha milango, cha pili kula hatuna, mashamba tunayo, mkorosho upo, vipi nimeanza kupuliza tayari.
Majirani nao wanazungumziaje maisha ya mzee huyo?
Kwa majina naitwa Shaibu Hamisi Mkuchika, mkazi wa kitongoji cha Mtumbikile. Mzee Mdonde maisha yake ni magumu, tena magumu kweli kweli. Anaishi na watoto wake wawili hapa ndani. Kwa hiyo mazingira kama mnavyoyaona kuhusu Mzee Mdonde, kama hakusaidiwa na majirani, siku nyingine afikia mahala pa kulala njaa.
Jina langu Ali Suleimani Makanjila, mkazi wa kitongoji cha Mtumbikile, kijiji Ndumbwe. Maisha yake kiukweli ni magumu sana. Ni magumu sana kiukweli. Yaani hata ukimwona Mzee Mdonde hali yake anavyoishi na kazi anayofanya tofauti kabisa. Analima hivyo hivyo tu kutegemea na afanyaje. Yeah.
Shughuli zingine za ziada anazozifanya?
Anafanya, anajitahidi kukata magogo ya mkaa, lakini hali sio mzuri kiukweli. Afanya tu kwa sababu kufanya.
Una ushauri gani kwa wanakijiji hasa wa hapa?
Yaani ushauri kibidi tumsaidie, lakini tunashindwa kumsaidia kwa sababu maisha yenyewe kama unavyojua tena hali zetu sio mzuri zaidi.
Kwa yeyote aliyeguswa na maisha ya Mzee Mdonde na anatamani kumshika mkono kwa chochote na hata kuwasiliana naye, anaweza kutumia namba ya jirani yake Ali Makanjila, namba 0683 299163, 0683 299163.
Mtazamaji wa Faida Online TV, umemsikia Mzee Mdonde akizungumza hasa kutokana na hali yake, lakini pia na vijana wake wawili ambao ndio wangekuwa tegemezi kwake. Kutokea hapa mimi sina la ziada, naitwa Habiba Mpimbita. Hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuweza kuona taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali.